Ambapo katika juhudi za kushirikiana na jamii, kikosi cha Radio Citizen kilijumuika na waumini katika kanisa la Jetview SDA mtaani Utawala jijini Nairobi, ambapo watangazaji walitoa shukrani zao kwa mashabiki wa stesheni hiyo ya redio inayomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services.
Na aidha, kikosi hicho kiliwahimiza viongozi wa kanisa kuendelea kuwakuza na kuelekeza vijana kimaadili ili kujenga kwa kizazi bora cha hapo baadaye.
Hafla hiyo ni mojawapo ya juhudi za Radio Citizen za kuimarisha uhusiano na jamii na kuhamasisha ushirikiano.
Kwanza nachukua nafasi kuweza kushukuru nyinyi kama wasikilizaji kwa kuweza kutusikiza kila mara, maanake Radio Citizen chemchemi ya kweli inazidi na kuendelea kuwa redio nambari ngapi? Nambari ngapi? Hiyo ina maana kuwa there is something right that we are doing. And of course hatuwezi fanya vile ama kuwa nambari moja bila support ya nyinyi kama wasikilizaji.
Walikuwa wanajua, unajua vile sauti iko chini ndio mtakaa, najua mnasikia njaa. Hata sio nyinyi peke yenu, hata mimi. Naona wale wajanja wako huko juu. Hawa ndio wajanja, unajua wako karibu na Mungu ndio wanapata baraka mingi.
Gari bila number plate tunasema kwamba ni ya mwizi. Kule kazi yetu ni kupeperusha habari. Jina langu ni Joseph Njane, na kule huwa tuna kazi yetu ni rahisi tu pale hivi eh. Tukiingia hapa tu ni na hii ni taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya JTC. Kwa sasa ni Jetview Broadcasting Corporation. Mwanzo ni habari zake kwa ufupi. Jina langu ni Joseph Njane.